Kurasa za magazeti wamelizungumza sana swala la P2, na sisi tukasema si vibaya tukaungana na wataalam watufafanulie kidogo kuhusiana na swala la P2, maana ukipita huku P2 kordo nzima ya Wasafi watu P2 P2. Kwa anasema inabidi sasa tuisikie kwa undani hii P2 na madhara yake, na kama ina madhara kwa namna hiyo, kwa nini bado inaendelea kuletwa nchini? Pengine kuna matumizi mengine tofauti na haya ambayo tunayasikia.
Tukianza kusoma swala la P2, hilo ni jina ambalo huwa ni trade name, lakini jina ambalo ni rasmi tunaita emergency contraceptive pills, kwa maana kwamba ni vidonge ambavyo vinaweza vikatumika kwa dharura. Kwa hiyo hilo ni jina la kitaalamu, lakini hiyo P2 ni mambo ya brand name tu.
Okay.
Maana yake ni kwamba hivi vidonge ni vidonge ambavyo vimeandaliwa hasa kwa ajili ya watu ambao bahati mbaya wanaona wamekutana katika mazingira ambayo wanahisi wanaweza kupata ujauzito na hawako tayari kwa ajili ya kupata ujauzito katika muda huo. Kwa hiyo vidonge vimeandaliwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ndani ya ile P2 huwa inatengenezwa na homoni, homoni ambazo ziko kwenye mgandamizo mkubwa kidogo, tunaita high concentration. Ukitofautisha P2 pamoja na kwa sababu ni homoni na hizi njia za uzazi wa mpango zenye homoni, ni kwamba njia za uzazi wa mpango, kwa mfano vile vidonge vya uzazi wa mpango vimewekewa homoni ambazo ni mgandamizo mdogo, ndio maana utakao utumie kila itwapo leo.
Eh?
Lakini sasa changamoto inakuja pale ambapo baadhi ya watu hasa wadada au wamama wamebadilisha P2 kuwa kama vidonge vya uzazi wa mpango. Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu vile vilivyoandaliwa kama nilivyosema vina mgandamizo mkubwa wa homoni, high concentration, ambapo sasa ukitumia kila wakati ni rahisi sana zile homoni ziko kwenye mgandamizo mkubwa kwenda kukinzana na mtiririko wa homoni za mwili zinazoenda kupevusha mayai na kucontrol mzunguko mzima wa hedhi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaweza kupata changamoto mbalimbali ikiwepo mvurugiko wa mzunguko wa hedhi na mambo mengine kama hayo.
Okay. Sasa mbali na mvurugiko wa hedhi na hizo tunasema maudhi madogo madogo, pengine ni changamoto gani kubwa ya kiafya ambayo mtu anaweza kaipata kama anafanya matumizi ya mara kwa mara ya P2?
Kiukweli ukizungumza P2, kwa sababu ile P2 ni homoni ya kutengeneza kama ilivyo ile vidonge vya uzazi wa mpango, eneo kubwa ambalo litaathirika sana ni mzunguko wa hedhi ambalo linaweza likaenda sambamba na mvurugiko wa siku, linaweza likaenda sambamba na kupunguza uwezekano wa kupata ujauzito kwa wakati unaotaka wewe, kwa sababu mvurugiko wa homoni ukishatokea ni rahisi sana kutopata ujauzito kwa wakati unaotaka wewe, kwa sababu ile homoni inaenda kuinteract au kuinterfere na ule mzunguko wa mtiririko wa homoni za kawaida. Kwa hiyo ni rahisi kuvurugika na mayai kutokupevua kwa wakati, kwa sababu zile homoni zinazotoka kichwani ambazo zinaenda kutoa amri ya kuibua mayai zinakuwa zimekingwa, tunaziita follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Kwa hiyo mambo kama hayo ambayo yanaweza kutokea sana sana.
Kwa dokta, ni uzushi mtupu kwamba P2 inasababisha ugumba au utasa kwa lugha nyingine.
Naam.
Anasema pengine ni uzushi ama taarifa ambazo sio sahihi kwamba P2 inasababisha ugumba ama utasa.
Kama nilivyoeleza, P2 inachofanya kikubwa haisababishi ugumba au utasa moja kwa moja, ila inaweza ikakusababisha ukashindwa kupata ujauzito kwa muda mwafaka, kwa sababu ni mpaka sasa uje urekebishe zile siku zikae vizuri ndio mayai yapevuke kawaida. Lakini sio kwamba eti ukitumia P2 unakuwa mgumba au unakuwa tasa moja kwa moja.
Sasa dokta, maana hii taarifa imetushtua kidogo kwa upande wa matumizi, kwa maana kwamba kwa watu waliofanya tafiti wameona wanaoongoza kwa matumizi ya P2 ni mabinti, kwa maana kwamba wanafunzi wa vyuoni pamoja na wale ambao wako ndani ya ndoa zao. Sasa kidogo imetushtua huko kwa wanafunzi, inawezekana bado kuna malengo malengo yao wanayatazama, lakini ukirudi ndani ya ndoa unajiuliza imekuwaje matumizi pia ni makubwa kwa wenye ndoa zao
Ndio.
Muhimu.
eh?
Muhimu.
Umuhimu wake ni nini?
Kweli ndugu mtangazaji, unajua, ngoja nikwambie kitu. Changamoto ni kwamba kwa sababu hizi njia nyingi za uzazi wa mpango zinatakiwa kutumikiwa mfululizo na baadhi ya njia zina adha adha chache chache. Kwa mfano nitoe mfano kijiti au sindano, ni njia ambazo ni za homoni, watu wanazitumia kweli, lakini zina vichangamoto vidogo vidogo.
Okay. Loop.
Kwa mfano, watu hukosa hamu ya tendo la ndoa, watu hunenepa sana, wengine watu hupata kashinikizo ka damu, lakini sio kila mtu. Kwa hiyo sasa, kutokana na zile changamoto, mtu anapoambiwa P2 anaitumia tu kipindi ambacho anahisi ni hatari. Kwa hiyo watu wengi wameelemea huku wakiona kwamba ile huwezi kuitumia kila siku. Kwa mfano, ukienda kwenye swala zima la matumizi ya uzazi wa mpango wa kidonge, unatakiwa utumie kila itwapo leo. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wanakwepa hizo viadha vidogo vidogo kwa kutafuta urahisi wa maisha, ya kwamba ukitumia P2 inaweza ikawa ina urahisi kwa sababu utaitumia tu ule wakati ambao unahisi ni hatari, lakini kiutaratibu ile haikuandaliwa kwa ajili hiyo.